Alikuwa na jua usoni.
Kwa hiyo bado unampenda, si ndio?
Ah, Sonia,
Nilivua jina la
mimi nilitegemea sasa hivi ulivyotoka ungekuja na kunisalimia, pia kuniuliza umeamkaje mume wangu, lakini cha ajabu, badala ya kuja kunisalimia na kujua hali yangu jinsi nilivyoamka, yani wewe ndo kwanza kabisa unaanza kuniuliza maswali ambayo sijui hata unafikiria nini mpenzi.
Unasema salamu? Mimi sielewi chochote kile kuhusiana na salamu, isipokuwa tu nashangaa mwenzangu kuamka kwako asubuhi na kuja kukaa hapa na kutizama hiyo picha.
Ujue safari ya maisha ya binadamu ina vikwazo vingi sana, na isitoshe hata ukiachana na hivyo vikwazo, katika safari ya maisha utakutana na watu wengi tofauti. Mungu pekee ndo anayejua yupi ambaye utafika naye. Kwa hiyo mpenzi wangu, tambua kwamba huyu pia ni binadamu. Kuondoka kwake katika maisha yangu ama kuwa na wewe sio sababu eti ya kusema kwamba nishindwe kukumbuka hata mema yake pia. Usiwe hivyo mpenzi, please.
Nisikilize kwa makini. Hayo yote unayozungumza hapa kumuhusu huyo mwanamke si lolote, si chochote kwangu mimi. Nachojali ni kunihusu mimi na wewe. Niambie mwenzangu kama bado unampenda, na kama unampenda, eh? Mimi na faida gani hapa? Na faida gani hapa kwako?
Sonia, hebu kuwa na ubinadamu basi hata kidogo. Unajua kwamba wewe ndo uko katika moyo wangu na wewe ndo nakupenda Sonia. Hii vitu vidogo vidogo, hebu achana navyo basi mpenzi.
Sasa kama ni hivyo basi unamaanisha mimi wa nini hapa eh? Mfuate. Kama unaona huyo mwanamke ni bora kuliko mimi, mfuate hata sasa hivi.
Nilivua jina la jana, nikaapa mbele ya Baba yako, nikafunza midomo dua kwa ajili ya macho yako.
Sonia.
Alikuwa na jua usoni na mkono wa mume begani. Siku moja akapotea kwa mwanamke wa soko la mchanga. Moyo wake ukapasuka taratibu, akabeba maumivu kama ndoo, akawa anazunguka barabarani na mwanawe kifuani bila nyumba. Na sasa macho yake yanaongea peke yake, anamuita kwa sauti ya chini, lakini jibu ni upepo tu. Mama yangu, usilie, moyo uliibiwa. Mama yangu, usilie, mapenzi yakakuacha. Tanga tanga naye mwanangu, chokora wa miaka 18. Tanga tanga naye mwanangu.
Mama, nakupenda mara 67 mama.
Mama, ila nakuomba unisamehe mwanao mama, nimeshindwa kupambania mama mpaka hapo kwenye hali hii leo mama yangu. Mama, nisamehe mwanao kwa kutopata kipato mama. Mama, natamani siku moja tukae pamoja mama wangu, tufurahie maisha kama watu wengine mama, ila nashindwa mwanao, nashindwa mama. Mimi mwenyewe mida mingine naenda kuchizi kwa masela huko, naenda kuishi kwa wauni huko mwanao. Mwanao sina pesa mama, mama, ila sawa sawa, naamini Allah subhanahu wa ta'ala yupo, japokuwa mimi najikuta msalamavi, najua zile, ila namwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini one day yes mamangu. Okay. Nisongee sana, namalizia na kukwambia kwamba I love you. I love you mama.
I love you mama. Alikuwa na jua usoni na mkono wa mume begani. Siku moja akapotea kwa mwanamke wa soko la mchanga. Moyo wake ukapasuka taratibu, akabeba maumivu kama ndoo. Akawa anazunguka barabarani na mwanawe kifuani bila nyumba.
Mambo.
Mambo yangu yanakuhusu nini?
Baridi, unaitwa nani?
Kwani nina miadi na wewe?
Ah. Yaani unanijibu mimi kama hivyo unachukulia baridi. Okay sawa, nisichambe ombea sana zitantalila popopo hazifai. Wewe na maana hujaelewa. Naomba simu hiyo.
Simu?
Mimi na chama taarabu na chama umbea au vipi? Masikio mzibo mboi. Nifasie simu mchumba. Naomba nini tena? Hata kama nakatana katana kama nakata nyanya maisha ya kibinadamu. Nipe bana, mambo yasiyo mengi. Wewe hivi unajua mimi vizuri mimi nani? Nakuuliza, unajua vizuri mimi nani? Mimi naitwa Simba la Masimba kila maisha ya kibinadamu na kukili muda wote ule. Nifasie simu, mambo yasiyo mengi, changamsha matako mavi yasigande. Wewe vipi mjomba, mbona kama hivyo? Nifasie simu hiyo. Ah, subhanallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nakwambia nifasie simu, wewe mbona unachama umbea? Leta simu hiyo, mbona kama hivyo? Wewe chula nini sasa sikiliza. Naomba niambie kitu cha mwisho afu uondoke.
Nikwambie wewe?
Wewe, hapo unaongea na nani mshamba? Wewe hapo unaongea na nani? Na mbona unanipenda uondoke, mbona kama hivyo? Mbona nataka mambo yawe mengi?
Nakupenda.
I love you too.
Kuna makaratasi kwenye nywele na vumbi la chini ya kucha, anamfunika usiku kwa kanga kando ya ukuta wa kituo. Yule mtoto anajifunza kimya jinsi ya kuomba bila sauti.
Vipi? Unaonaje haya maisha? Una enjoy eh? Ukiangalia yanakupendeza au? Ukiangalia kwa nilichokufanyia, unahisi unaweza kunisahau mimi? Eh? Unaweza?
Sikiliza kwa makini nikwambie mwanamke. Hiyo ndiyo moja ya ahadi zangu. Mi sina shombovu, na ninachokisema ninamaanisha. Na kama ukiendelea kufuatilia maisha yangu, nitahakikisha ninakuwa kabisa, ninakuwa kabisa, ninakuwa. Kenge mweusi wewe.
Kuna makaratasi kwenye nywele.
Mimi naitwa Sonia.
na vumbi la chini Anamfunika uso
Kenge mweusi wewe.
Kando ya ukuta wa kituo. Yule mtoto anajifunza kimya, jinsi ya kuomba bila sauti. Amezeeka kabla ya muda kwa njaa na baridi ya masika. Na mama akitazama mbali, anamwona yule mume.
Mwanangu, swala juzi linatokea sijakuhadisia mkali wangu.
Vipi tena wazee wataka kudandieni?
Ah, sasa bora ingekuwa wazee mwanangu, mchongo wa kufa unakuelekeza. So nampata bi mkubwa wangu ule kama ile akili yupo vizuri sinampata.
Bi mkubwa au sio?
Sasa bi mkubwa alikuwa elewi mazingira ya njaa, si unaelewa? Mimi nikaona sio kweli, bi mkubwa wangu anakaa kama vile afu mimi nipo nimesangalai tu. Si nikaenda kufogoa pale kati pale. Tidali wamejaa pale, mjomba kanitia mwizi. Almanusu anife mwanangu, sinajua. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi naelewa kwamba yupo na mimi. Mungu amtupe mja wake hata kama mimi sela sinajua zile. Aweza akanitupa, naelewa maisha ya kibinadamu sinajua.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi nakuelekeza kila siku madili yako ya kitoto toto, au sio? Wewe kuna kuiba mkate mwanangu. Mkate wa Bukujelo kwenda kuiba wewe mwanangu. Kwa hiyo unataka ufe kisa mkate, au sio? Unachukulia poa mwanangu, unaenda kuiba mkate afu mwisho wa siku ile ufutike, bi mkubwa anabaki na nani hapa? Na mazingira yenyewe ushaona, au sio? Mazingira ya jawa. Achana na michongo ya kitoto mdogo wangu. Kila siku nakuelekeza, njoo mimi nikupe madili. Shida mimi nikikwambia njoo nikupe madili, wewe unafanya wewe unaenda kukaa na mama, unaenda kukaa na mama. Sio ndio madili yetu tunapiga usiku mdogo wangu. Sio unanipata? Mimi nakupa dili leo, sio? Wewe chapu tu. Dakika mbili tata, mawe matatu napata hapa, jiwe tatu.
300,000?
Hiyo hiyo 300 au sio? Ukipata 300 chapu tu mwanangu. Wewe unabadilisha maisha yako wewe na bi mkubwa fresh. Bi mkubwa anakula vizuri tu. Mwanangu unataka madili madogo madogo. Sikiliza. Ndio tuingie mtaani.
Oa michongo gani huyo mwanangu? Michongo 300,000 sio poa. Ni hela tidali hiyo ujue mwanangu.
Unaiba mkate mwanangu. Wewe kuiba mkate wa ofisa wangu wewe.
Da. Basi baridi mwanangu, koja mimi nikandaendai vitu mapema sikombiso sinajua Kucheki ile nafutika.
Au vipi? Ah, baridi. Mimi nipo hapa.
Hii 300,000 mwanangu kweli au unanichwela?
Wewe nenda afu mimi nitafute hiyo saa 3 hiyo.
Baridi.
Eh. Tafuta hata Zuna huko mwenyewe anatoa hata mtu kichwa huko.
Ehe, nimekuja nimekukuta wewe mwenda wazimu unajifanya kichaa wewe. Mwanao unamlea, una kazi ya kumlea kila siku unamfuga. Mtaa mzima anajua kwamba mwanao mwizi. Mwanao kaniibia simu yangu, yaani nimetoka huko kote huko. Simu yangu ya mkopo. Sijui unanielewa wewe mama? Usiniangalie hivyo kama unielewi na kuuliza unaniona, hebu niangalie unavyoongea na mimi unaniangalia. Sijui unanielewa wewe. Yaani wewe na mwanao wote tumewachoka kwenye huu mtaa. Sijui mpoje wewe. Sasa nakwambiaje? Ndani ya siku hizo uniangalie na tena unikariri. Ndani ya siku 2 wana wasiponirudishia simu yangu, utasikia msiba na mwitia mwizi na mwanao atachoma moto, sawa eh? Wewe niangalie tu kama hivyo. Yaani niangalie tena unikariri kwa makini. Sijui unanielewa? Unanielewa hata ila unajikuta mwenda wazimu kitu gani wewe? Nirudishieni simu yangu wewe pamoja na mwanao. Mwangalie kwanza.
Ikiwa angepata chembe ya rehema, angeosha macho kwa bahari, lakini ndani ya kichwa chake kuna kelele kama mawe. Mwanawe anamshika mkono na kusema, mama, niko hapa. Nayo dunia inapita juu yao kama mlango usiofunguka. Mama yangu, usilie, moyo uliibiwa.
Kakuacha. Tanga tanga naye mwanangu, chokora wa miaka 14. Tanga tanga naye mwanangu.
Wewe vipi tena kuhusu kijola changu ukipima pima hivyo vipi? Kijola changu mwenyewe nimekianika hapo nikachukua kibanio tayari umeshakichukua. Unapeleka wapi hicho kijola? Mwangalie kwanza ulivyochafuka mtu mwenyewe, yani tayari ushakitia nuksi hicho kijola. Una shida gani kwanza mimi? Nipe kijola changu, nipe. Mwangalie kwanza una shida gani wewe mama? Yaani mtaa mzima huu tushawachoka wewe pamoja na mwanao. Yaani mnanuka kila sehemu mpo tu. Ama kweli naamini kumbe mwanao tabia ya wizi kalisi kwako. Toka bana, nisikuone mtaani kwangu, toka. Sije nikakuitia mwizi, toka. Sura mbovu.
Wewe angalia macho kuona.
Achana naye huyo kijana chokoraa. Mimi huyo kijana namfahamu vizuri sana. Na nitadili na mama yake. Asa nisikilize. Mimi nina dili hapa. Nataka nidili na mama yake na huyo kijana. Na endapo utanikamilishia hilo dili, nitakupa kiasi chochote cha pesa ambazo wewe unazozihitaji. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Yeah.
Yeah. Ninachohitaji ni kitu kimoja tu ambapo ukikifanya mimi nitakukamilishia chochote kile ambacho nimekuahidi hapa.
Usijali.
Si umenielewa?
Usijali.
Niahidi basi.
Nimekuelewa, kazi yako nitaifanya.
Done will.
Usijali.
Nini wewe mdogo wangu mama mapepe mengi? Kwanza salama upo uko unapuku. Vipi huko?
Au chawi. Sema kama mkubwa umefeli dakika za mwisho. Sasa umeniachaje mdogo wako kama vile ningeuawa je? Afu mtu wenyewe mmoja tungemkili, tungemkinda, tungempanda na kuchukua pikipiki tungefikika. Noma nini sasa chai nini?
Wewe sikiliza mdogo wangu kuelekeze. Mimi sio kwamba mimi ile nimekuletea uchawi. Yaani umeona pale, mshikaji pia anakuja, mimi nimeona kama wako hivi. Sio mshikaji anakuwa mchawi yule ana juju yule. Mangu yani alipokuja niko na alafu nimeona kama ameshika mijegeja. Kwa nilivyotizama mimi ngona mwangu yule tunakufa. Mimi nilipokuwa nakimbia nilikuwa nasikia kama shaba zinapigwa juu mwanangu.
Baridi, wewe umesema ziliza shilingi ngapi hivi?
Umeona mjomba sio tungefanikiwa tungeondoka nao sio?
Ah. Mimi nimekuuliza swali, dili zako unazopigaga za shilingi ngapi?
Yaani hiyo inakuwaga 300,000, milioni 1. Yaani hiyo umeona mjomba tukaondoka nao sio? Ile hemu hatukosi mdogo wangu, yani kurudi ile matanuzi ile ile.
Hebu kwanza tulie. Wewe unamjua mtu anapiga hizo dili au unamsikia? Yaani mtu mmoja tu mwanangu namkimbia mwanangu mdogo wako mwanangu mpaka sasa hivi mimi singekuwa jana askari wangu. Ndio nini mwanangu kufanya vitu kama hivyo? Basi nisitue mdogo wetu tufutike, unakimbia peke yako na niacha mitini.
Afu mdogo wangu nachukulia poa. Mimi nakupa madili yote. Wewe mimi nilikuwa nafuata masela. Nilikuwa nafuata masela kibao, mimi nilikuwa natimba nao pale umeona. Yule jamaa nilikuwa namtoboa toboa. Sema usichukulie poa mdogo wangu lenyewe dili. Leo tumefeli hivyo au sio? Au ndio ijao mimi nakuchukua na nakuiba hata ng'ombe huko.
Mjomba anapata masela machula. Sema baridi wewe kwa mkubwa sikupingi ile ile bila kuchoka.
Sasa
hata kama wewe utakanibanze pale sema samte moja unakuwa unanistendia au uchawi. Jembe juu basi.
Baridi.
Sonia,
Mume wangu,
karibu katika nyumba yako ambayo unarudi muda wowote unaojisikia. Unaweza ukaniambia muda huu umetoka wapi?
Nilipata dharura kidogo huko barabarani, ndio maana nikachelewa.
Sonia, utaniambia kitu gani ambacho naweza nikakuelewa? Unanirudia usiku, muda ambao ulitakiwa kuwa umelala. Unarudi kutoka sehemu ambako wewe mwenyewe peke yako ndio unapajua. Unajua kwa muda gani nimekusubiri hapa? Naona umeanza kunisaliti mwanamke.
Hapana mume wangu, wala sio hivyo. Unajua nakupenda sana.
Sawa, unaweza ukanilazimisha ama ukanishawishi niweze kukuamini, lakini unaweza ukaniambia usiku huu umetoka wapi? Na angalia muda, hii ni saa ngapi sasa hivi Sonia?
Naomba nisamehe mume wangu.
Sawa, mimi siwezi kukufikiria vibaya, lakini endapo nitagundua hichi ambacho unakifanya, nahisi utaitambua sura yangu nyingine ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako. Unaweza ukaenda.
Kuna makaratasi kwenye nywele na vumbi la chini ya kucha anamfunika.
Wewe binti vipi, mbona unanipula mandazi yangu vipi wewe? Hebu leta mandazi yangu. Ah. Wewe una shida gani wewe? Hebu leta mandazi yangu. Wewe nenda vipi unaleta uchizi mimi nitakuzibua.
Oh, vipi mjomba, mbona kama hivyo?
Si dada nashangaa mimi napita na mandazi yangu nikanyochea na kuja ananipula pula mandazi vipi huyu?
Wewe kausha tu, si unajua. Si unamuona hali yake yenyewe yuko sawa hapa. Na sio kwamba machizi, ugumu wa maisha ndio maana kawa hivi.
Kwani unamjua wewe nani yako?
Mimi mama yangu kabisa. Hem, kwanza letea manda. Lete basi ya.
Haina shida, nimekusamehe. Usinyoko usirudie.
Mama yangu usilie, moyo uliibiwa. Mama yangu usilie, mapenzi yakakuacha. Tanga tanga naye mwanangu, chokora.
Kaa chini. Kaa chini basi mama. Okay, pay. Naomba nikwambie kitu kimoja. I'm sorry. Samahani mama. Sijapanga kukudhalilisha mimi. Ila najua hapo ulipo una njaa. Ngoja nikakutafutia chakula mamangu.
Karibu mume wangu. Karibu.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana, karibu mume wangu.
Nakuona kama una wasiwasi my wife. Shida nini?
Hapana. Kuna kikazi nilikuwa nakifanya hapo nje. Sasa nahisi nimechoka. Vipi, ulikuwa muda mrefu hapo?
Hapana, mimi ndo nimefika sasa hivi.
Sawa, mume wangu. Mimi nataka niende dukani mara moja. Basi nilikuwa naomba uingie chumbani mara moja upumzike. Mimi nakuja sasa hivi.
Oh. Basi usichelewe.
Sawa kipenzi.
Mbona kinyonge askari wangu kama hivyo? Vipi, una zeshen ya?
Yaani pamba dakika hii ninapoongea naye sielewi maisha ya kibinadamu. Mamangu nimemwacha hapo hali mbaya nje na muuma. Afu mimi sijui naenda kupata wapi yani maisha. Kweli nimejikaza kumwambia kwamba ile anisubiri namletea msosi, lakini sielewi maisha kweli sina enda chaka gani. Ha.
Sikiliza mdogo wangu Kila. Au sio? Oya, maisha. Wewe ulivyokuwa uelewi na mimi sielewi vile vile. Yule bi mkubwa wetu. Bora si tusile, bi mkubwa wale. Sasa sikiliza mdogo wangu. Mimi tunaenda kuforce hapa. Haiwezekani tukakaa watoto wa kiume tupo, bi mkubwa anateseka na njaa. Inaweza tukazesheni zozote. Yaani sisi ndio tumpambanie. Yaani sisi sasa hivi ndo wazazi wake. Sio anaelewa mdogo wangu Kila Kameja. Tunataka force hapo natoka unaenda kusangalala yuko. Chochote unachokuta unaondoka nacho. Japo kwa juzi nimekukanyagia au sio umeenda kufokoa. Ila nimeelewa kwa nini ulifokoa. Au sio?
Dalili na kuelewa ndio maana nimekuja kwako, najua shida yangu yote imeisha, siendi hapa.
Au vipi?
Down, najua.
Ah.
Tuna export tu
Au sio? Sasa sikiliza. Kuna mchizi hapo twende tukamchase chapo.
Au vipi? Alidi jembe jiwe.
Alikuwa na jua usoni na mkono wa mume.
Hakikisha chakula yule mwanamke anakila. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Vile vile hakikisha usalama wako. Yaani inamaanisha asikuone mtu aina yoyote yule. Sijui umenielewa vizuri?
Usijali.
Umenielewa? Vile vile hakikisha usiondoke eneo la tukio bila kuthibitisha mwanamke amekula hicho chakula. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Patrick.
Na.
Unatakiwa kuwa makini sana hili swala. Si unaelewa?
Usiwe na wasiwasi bosi.
Yaani asikuone mtu aina yoyote yule pale. Hakikisha hata mtoto mdogo asikuone.
Usiwe na wasiwasi.
Si unaelewa?
Usiwe na wasiwasi.
Endapo tukajulikana mimi na wewe, siri ikafichuka, mimi na wewe tumekwisha. Kuwa makini sana.
Okay, sikia bosi. Nimekuelewa vizuri. Na kuhakikishia kazi yako nitaifanya vizuri.
Jana nikaapa mbele ya baba yako, nikafunza midomo dua kwa ajili ya macho yako. Ulilia kwenye ndoa kimya, moyo wako haukuwa na shaka. Mimi nilihesabu ahadi, sikupima roho yangu.
Vipi meo? Mbona wima hivyo? Kuna tatizo?
Sonia, unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani?
Hapana, hakuna kitu chochote kinachoendelea humu ndani mume wangu. Na kama kipo, wewe lazima ufahamu hilo.
Sonia, kuna vitu ambavyo vinafanyika ndani ya hii nyumba alafu umekuwa ukinificha. Yaani katika fikra zangu na kuona kama ni nyoka ambayo unataka kunimeza kimya kimya bila mimi mwenyewe kujua. Unaweza ukaniambia una mpango gani?
Oh, mume wangu, mbona unafika mbali sana? Unaweza kuiamini mawazo yako kupita kiasi hicho? Hivi leo hii mume wangu, jinsi tunavyoishi, mimi naweza kuwa nyoka kwako? Yaani unaweza kulala na nyoka, kula na nyoka, kuamka na nyoka. Eh? Usifike huko bwana.
Siropoki wala siongei tu ili mradi. Nina asilimia kubwa ya evidence ambayo inanionyesha kwamba wewe hauna nia nzuri na mimi. Sonia, hii ni nini?
Kubwa wewe.
Mama. Mama. Oh, sikia mamangu ujue.
Kubwa.
Oh, mama. Mama.
Sikia.
Kwani
wewe kila sikia. Wewe. Sikia basi hata mapema mdogo wangu. Vipi wewe? Wewe.
Mama.
Kaka sumu.
Mama, wewe kitu mwanangu mamangu.
Chukua maziwa. Kimbilia maziwa, kimbilia maziwa kaka sumu. Mkubwa.
Hicho ni kiungo cha chakula ambacho kinatumika kutia ladha kwenye chakula. Kwani kuna tatizo?
Unataka kunifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio?
Mume wangu, hichi ni kiungo jamani. Sasa hichi umetia wasiwasi wa nini? Eh? Mbona ni kiungo tu hichi? Watu wote wanatumia hichi kiungo kuwekea kwenye chakula. Wewe unafanya doubt. Unafanya doubt ya nini? Hii ni ladha ambayo watu wote wakipika chakula wanaweka. Inatia ladha chakula, harufu nzuri.
Nimejaribu kuichunguza hii kitu. Harufu yake peke yake inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kinatia hofu hadi katika moyo. Sonia, hii ni sumu, si ndio?
Sumu? Hii haiwezi kuwa sumu. Afu mume wangu, mbona ni vitu vya kawaida hivi? Kwa nini unatia shaka hiyo? Kwa nini unatia shaka hiyo? Eh? Mpenzi wangu, naomba basi nielewe. Naona kama unashindwa kuniamini kabisa. Achana navyo bana. Ya. Hii ni ladha tu. Afu baby, mbona unabadilika hivyo, eh? Yaani kitu kidogo tu unakuwa hivyo kweli? Achana navyo vitu kama hivyo. Afu naomba urelax, eh? Relax penzi changu. Mke wako anakupenda sana.
Okay, twende ndani.
Haya.
Bi mkubwa tulia. Fungua, fungua, fungua.
Mama. Wasikie mamangu.
Kausha basi.
Mama.
Kausha basi.
Wangu basi.
Mnyoshe, mnyoshe, mnyoshe maziwa.
Hebu nyanyuka.
Oh, SK mimi mkubwa SK ujue SK.
Mpe maziwa, mpe maziwa. Mpe maziwa, mpe maziwa.
SK wa manula masea.
Nyosha maziwa.
Kwa bado mwanangu jue hii.
Mpe yote, mnyoshe yote, mnyoshe yote. Basi sikilizia, sikilizia. Tulia basi, acha atulie basi maziwa fanyike.
Na sasa macho yake yanaongea peke yake, anamuita kwa sauti ya chini, lakini jibu ni upepo tu.
Mama. Unajua unafeli eh? Tena unafeli pakubwa maisha ya kibinadamu. Unajua binadamu ni kiumbe dhaifu sana, ila akikupangia mpango ni kiumbe hatari mno. Binadamu akiamua kukufanyia jambo lake huwa anakutafuta mbali sana, ila anaweza akakupata kadogo sana, ila kwako itakuwa pakubwa sana. Itakuwa amekuumiza sehemu mbaya kinoma noma, maana kakutafuta mbali maisha ya kibinadamu. Sasa ndo nini kwenda kula vichipsi chipsi kama vile. Mimi sina kustendia muda mwingine ukiwa na njaa unaniambia mwanao ile naenda kuchakalika huko maisha ya kibinadamu na kuletea. Unafeli wapi sasa unachukua vitu vya watu kama vile mtu kakuletea hiki umemanywa, hiki umemanywa. Haya leo umekuwa misumu kama hivyo. Si ungekufa eti ungekuwa unaongea parapanda sasa hivi ungekuwa unaongea kauli nyingine maisha ya kibinadamu. Licha kukuua, kuna wengine angekuwekea dawa angekunini, si unajua zile, afu ikawa miausho dakika za mwisho mdogo wako naumia, ujue mwanao maisha ya kibinadamu akamkubwa sio kweli, mwambie bi mkubwa, mimi anielewi nini mwanangu.
Sikiliza mdogo wangu kila. Wewe ile bi mkubwa unaijua na unaiona hapa. Bi mkubwa hawezi kunyanyuka hapa kwenda kutafuta chakula kokote. Na yeye njaa inamuuma atafanyaje? Na sisi ndo wanaye anaotegemea hapa, au sio? Hakuna kitu kingine chochote. Bi mkubwa kwa hali lazima anyanyuke akatafute kokote ilipo, kwa sababu hakuwezi kuvumilia njaa, hata wewe unaweza. Kwa hiyo bi mkubwa sio kumlaumu hata kidogo. Yaani wakulaumiwa sisi tunashindwa kumtunza bi mkubwa. Sisi tunaelewana mdogo wangu? Huyu hana makosa. Sisi ndo tunafeli, tunashindwa kumpa gadi huyu bi mkubwa, au sio? Sisi tunatakiwa tukafosi tulete. Na haya maisha tunayoishi haya sio maisha mdogo wangu. Muda wote ile watu wanatupindisha tunazikwa. Kwa sababu tukifa sisi leo hii bi mkubwa atamwangalia nani? Wewe mwenyewe unamuona hapa. Yeye mwenyewe kujiongoza hawezi. Tunachotakiwa tubadilike. Tunachotakiwa tubadilike. Tuishi kama wenzetu wengine. Tutafute kazi ya maana, tufanye kazi, tuchukue chumba, bi mkubwa aishi sehemu yenye amani. Tunaelewana sijui kila? Sio kumlaumu bi mkubwa. Unataka tumtafutie mtu akae naye, tunanunua mazaga pale ndani, bi mkubwa anapika na kula. Sio tunaelewana wewe? Ila hii kazi tulioichagua hii kazi sio muda wote tunapotea mdogo wangu. Dakika mbili nyingi tunapotea. Tunachotakiwa tubadilike. Uwizi sio kazi. Tuachane na hizi kazi mdogo wangu. Nisikize mimi na kuelekeza mdogo wangu.
Unajua bida mengine mpaka nawaza au si tumezaliwa kwenye maisha ya shida tu, yani ile maisha kuteseka ndio duniani tumeletwa ili kwa ajili ya kuteseka maisha ya kibinadamu mwanangu, mimi sielewi askari wangu ujue. Sasa mtu anamfanyia bibi mkubwa wangu kamkosea nini? Hasa kapata faida gani kumfanyia hivi mwanangu? Labda nielekeze, labda kapata ile ushindi maisha ya kibinadamu kufanya hivi bibi mkubwa.
Mume wangu.
Hamnaga dili mbovu ambayo tunafanya mimi na wewe.
Baruza. Huyu mwanamke nani yako?
Ah, Sonia. Hebu tulia kwanza. Oh, kila mtu naye simama naye njiani lazima nikutambulishe kwamba wewe ni nani kwangu.
Yaani afu unaniambia eti nitulie. Mimi nawezaje kutulia ikiwa umesimama njiani hadharani na mwanamke mwingine?
Hivyo unavyohisi wewe sivyo ambavyo mimi nilivyo. Huyu ni mtu tu ambaye nimesimama naye njiani, tunajenga kuhusu masuala ya kazi. Alafu nishakujua wewe una tabia za vurugu. Hebu tulia kwanza.
Mimi nitulie? Yaani kwenye situation kama hii hapa, mimi nitulie? He.
Hebu sikiliza dada, kwani nimekukuta kwenye situation gani mbaya jamani? Eh? Mabinti sasa hivi mbona mnapenda kukurupuka?
Eh? Imagine hata kama ningekuwa na mahusiano na hivi kweli ningekuwa hivi niko free barabarani kweli? Eh? Kuna vitu unatakiwa kutumia akili afu kuna vitu unatakiwa kutumia nguvu na hasira.
Dada, naomba ukae kimya. Huyu mimi ni mwanaume wangu. Tena nakuangalia. Unajua nimesha kunoti wewe. Yaani wewe nimesha kuzumu hapa. Sasa sikiza nikwambie dada. Nenda na utanieleza vizuri. Dada. Mimi nakuangalia tu. Yaani nakuona kama vile umekosa haya kusimama hapa njiani tena hadharani kweupe na mwanaume wangu mimi. Sasa sikiza kwa makini. Mimi nimekuangalia tu. Yaani nimekuzumu mwanzo hadi mwisho. Tangu unatokea kule. Sasa basi, kama unatembea na mwanaume wangu, yaani kama wewe ndio unanichukulia huyo mwanaume, utajutia maisha na kitu nitakachokufanyia hutasahau maisha yako yote. Niangalie vizuri.
Lakini kaa ujue ubaya unalipwa na Mungu, sawa eh? Fanya chochote unachojisikia wewe.
Sikia wewe mwanamke. Yaani umenikalisha mimi muda wote hapa. Ingali unajua kwamba funguo unazo wewe. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Unaniuliza hivyo kama na? Unaniuliza hivyo wewe kama nani kwangu? Hivi wewe ulipokuwa kule mababarani na yule mwanamke mkiwa mmejiachia tu, unaweza kuniambia yule mwanamke ni nani kwako?
Afu wewe mwanamke, nikwambie kitu gani ili unielewe? Nikwambie nini ili kiweze kuingia katika akili yako? Nimeshakwambia yule mwanamke nilikuwa naye kwenye mipango ya biashara. Lakini bado wewe hutaki kunielewa. Unanichukulia tu kwamba mimi ni mtu ambaye naikuchiti muda wote.
Unaweza kunihakikishia? Siwezi nikakuelewa. Yule ni mwanamke wako wewe. Haiwezekani mjianike barabarani kabisa hivi. Yaani mmekaa mmejiachia nyie tu wenyewe. Kweli? Yule ni mwanamke wako.
Nikwambie wewe. Na ile nitakalokuambia hapa uliweke akilini mwako. Nimeshakuvumilia sana, nimechoka. Sawa? Sasa cha kufanya, wewe tunaamini kwamba yule ni mke wangu mimi?
Ndio.
Ao, basi wewe ustahili kuishi hapa na stahili kuishi yule. Chukua kichwa chako na uondoke. Alafu kingine, wewe sio vitu vyangu.
Mimi sio vitu vyako eh?
Yeah.
Sawa. Ina maana mimi kuwa na wewe maanake nimepoteza muda wangu bure, si ndio?
Yeah, umpoteza muda mpaka masaa.
Wala ina shida. We mwanaume, ina maana mimi umenitumia mpaka umetosheka. Umeona leo hii unizalilishe na mwanamke kule barabarani, si ndio? Na mwisho wa yote, hao ndio maamuzi yako kwangu. Asa nisikilize kwa makini. Mimi hiyo kwangu hainisumbui. Ila nataka nikuhakikishie kuanzia wewe na huyo mwanamke kikaragosi wako, si mnapendana? Nitawafanyia kitu kibaya ambacho wewe wala yeye hamtokaa msahau maisha yenu yote.
Yaani unachokiongea hapo ni sawa sawa kama unanifurahisha, unanitekenya kwenye mbavu zangu. Kwa sababu hayo matisho unaniambia nishatishwa sana.
Eh. Sawa. Kaa kwa kutulia.
Chukua kitu chako.
Tisha mimi hapa.
Wewe mwanamke gani bwana wewe? Mwanamke umekujaa wivu. Wewe angalau usije ukaiba vitu vangu humo ndani.
Mama, umeongea? Oh, aisikie mama ukaongea.
Wife.
Wewe mwanamke wewe. Hivi wewe ni mwanamke gani wewe? Eh? Yale yote niliyokutendea bado tu unaendelea kufuatilia maisha yangu. Eh? Hey. Wewe. Nimeufumba mdomo wako. Umeufumbua. Bado nimekuwekea sumu mimi. Lakini naona bado.
Wewe
unasemaje kitobo wewe?
Hebu rudia hiyo kauli yako wewe.
Nilichokiongea nimekiongea.
Kuku dadeki zako ndio umemwekea sumu bi mkubwa au sio? Allahu Akbar, leo nilisema nitemjua umemwekea sumu bi mkubwa. Leo mimi nazaa naye mpaka mwisho.
Wife. Naomba unisamehe sana mke wako. Sikujua chochote na wala sikujua wapi uliko. Nimejitahidi sana kukutafuta mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Usinihukumu kwa makosa ambayo sio yangu. Wife. Kila mimi niko tayari sasa kuanza upya. Niko tayari kuachana na kila kitu ili tuanze upya. Nimeishi muda mrefu mbali na familia yangu. Ah, wife. Nisamehe, nisamehe mke wangu. Wala sikuwahi kufikiria na wala sikuwahi kuzania kwamba utakuwa unateseka kiasi hichi. Angalia jinsi ulivyo mke wangu. Tazama mwanangu alivyo. Mwanangu anaishi kama chokoraa. Babake na shida gani? Mke wangu, najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba tusahau yaliyopita. Naomba tuishi tena kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Tufute kumbukumbu zilizopita mke wangu. Tuanze kuandika kumbukumbu mpya. Bado nakupenda. Bado nakuhitaji my wife. Nakuhitaji mke wangu. Come to me.
Wangu, nisamehe roho yangu, nilishindwa kukulinda, nimebaki nikiungua. Nisamehe mke wangu, nisamehe nuru yangu, nikuone hata siku moja, hata ndoto ilinisaidia.
SK, umeua.
Hata ndoto ilinisaidia. Kama upo mbali nisikie, kama upo gizani nifuate. Nimechoka kubeba hili peke yangu, nimechoka kuishi bila uso wako. Nipokee hata kwa machozi, nipokee hata kwa lawama. Nikikukuta nitasema samahani, samahani. Nisamehe mke wangu, nisamehe roho yangu, nilishindwa Kulinda, nimebaki nikiungua. Nisamehe mke wangu, nisamehe nuru yangu, nikuone hata siku moja.